Katika kuunga juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan za kukuza utalii nchini pamoja na kutunza rasilimali za misitu, mfuko wa uhifadhi wa milima ya Tao la Mashariki umefadhili ukarabati katika hifadhi ya milima ya Udzungwa iliyopo mkoani Morogoro.
Samia Suluhu Hassan.
Shughuli ambazo tunazitekeleza kwa kushirikiana na Hifadhi ya Taifa ya Milima ya Udzungwa ni kama kusafisha njia za kitalii, kukarabati makambi ya kitalii, lakini pia kutengeneza mpaka, lakini pia tumewezesha vituo vya askari kuhakikisha kwamba wale askari ambao wanakaa kwenye vile vituo kwa ajili ya ulinzi wa msitu na hifadhi kwa ujumla wanaishi katika mazingira ambayo ni rafiki na yanayovutia kwa binadamu kuishi. Kwa hiyo katika hayo makazi yao tumeweza kuwatengenezea nishati ya jua ambao wana uwezo sasa wa kuchaji simu zao, lakini pia wana uwezo wa kuangalia televisheni kwa sababu tumewanunulia pia na television TV kwa ajili ya kuangalia television, taarifa mbalimbali za habari na namna gani nchi yetu inakwenda. Lakini pia kuna taa ambazo zinawaka muda wote wanapokuwa huko katika hayo maeneo. Kwa hiyo hivyo vyote vinaongeza chachu na tija kwenye swala zima la uhifadhi wa hifadhi yetu ya taifa Milima ya Udzungwa, pamoja na kuvutia wageni kuingia au kuja kuangalia vivutio vilivyoko katika hifadhi yetu ya taifa Milima Udzungwa.
Jina naitwa Richard Hairi, ni mhifadhi utalii katika hifadhi hii ya taifa ya milima ya Udzungwa. Mfuko huu tumekuwa tunashirikiana nao kwa muda mrefu sasa, takriban miaka 10. Tumekuwa tunafanya nao shughuli mbalimbali, hasa shughuli za kuimarisha miundombinu ya utalii kwenye hifadhi hii. Miradi hii ambayo inalenga zaidi kuimarisha uhifadhi pamoja na kuimarisha shughuli za jamii na shughuli za utalii kwenye hifadhi hii umekuwa na manufaa makubwa sana. Manufaa makubwa kweli kweli, na matunda ya wazi yamekwisha anza kuonekana. Jamii inafurahi, watalii wanafurahi, lakini mtumishi moja moja kwenye hifadhi anafurahi. Mwanzoni wakati wa mchana ilikuwa ni changamoto hapa, lazima uende utembee kilomita 1 kwenda kutafuta chakula, kinywaji, maji, juisi. Lakini sasa hivi ni dakika moja tu umefika kwenye eneo hili au unaletewa ofisini. Basi yote kwa pamoja haya hata pengine yameongeza performance kwenye majukumu yetu. Utendaji wetu umeboreka kutokana na uhakika wa huduma hizi ambazo ni za muhimu katika kutekeleza majukumu makuu ya mwajiri katika eneo hili la hifadhi.
Mbali na hayo, mfuko huo wa Tao la Mashariki umefadhili miradi mbalimbali kwa wanajamii wanaopakana na hifadhi hiyo kama mradi wa mgahawa kwa wakina mama wa jamii hiyo, mradi wa matunda kwa walemavu pamoja na mradi maalumu kwa waongoza watalii. Lengo lilikuwa ni kuwapa shughuli mbadala ya kuongezea kipato na kuachana na uharibifu wa misitu.
Wakatufadhili mashine ya mua ya kutengenezea juisi ya mua, wakatununulia friji, wakatununulia jiko, meza, vikiwepo na vitu vyote vinavyohusu jikoni. Kwa kweli tunamshukuru mfadhili. Pili, tunawaomba vijiji vingine vya pembeni tofauti vilivyokuwa visivyopakana na hifadhi wasichome moto, wasiue wanyama, kwa sababu hizi ndo mafanikio yetu.
Naitwa Zawadi Mafuru, ni mwenyekiti wa kikundi cha waongozaji watalii katika hifadhi ya taifa ya milima ya Udzungwa. Mfuko huu ulitupa safari ya kuenda Kilimanjaro. Tulienda kupata elimu mbalimbali na kujifunza kwa wenzetu jinsi wanavyofanya huduma mbalimbali kwa wageni, na kwa sasa hivi tuna uwezo mkubwa wa kutoa maelezo ama kutoa huduma nzuri kwa wageni wetu wanaofika katika hifadhi ya taifa ya milima ya Udzungwa.
Chama sasa hivi kina takriban milioni 6 ambayo tumekusanya kutoka kwa wageni wanaokuja hapa kama malipo ya guides, na inatusaidia katika maisha ya kawaida. Tunakuwa na ajira ambayo sasa inatuwezesha kufanya mambo yetu mbalimbali katika swala zima la kiuchumi.
Yaani hauwezi ukafanya kazi ya uhifadhi kwa kutumia utaalamu tu, lazima tushirikiane na zile jamii zinazoishi pale. Kwa yale mahitaji ya jamii tunapaswa kuyafikia ili waweze kupunguza au kuondoa ile kasi ya uharibifu wa misitu. Wanahitaji fedha kwa ajili ya kujikimu maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo ni lazima tufanye hivyo, tutengeneze mbinu au vitu mbadala vya kuhakikisha kwamba wanapata fedha nje ya kuharibu msitu.
Inaelezwa kabla ya mfuko huo wa Tao la Mashariki kujihusisha na ufadhili wa miradi hiyo, idadi ya watalii ilikuwa chini ya 6,000 kwa mwaka ndani ya hifadhi ya Udzungwa, lakini kwa sasa wanatajwa kufikia takribani 10,000. Pia uharibifu wa misitu unatajwa kupungua ndani ya hifadhi hiyo. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, hii ni Daily News Digital.